My name is Zafara Kamonya from the National, I'm the National former Women Rep, People's Parliament, Nairobi.
Yako ni gani unapenda?
Tusker. Baridi.
I want to talk about three things, which is security, our democracy, and health.
Vile inakujanga Tusker bwana. Tusker iko na touch yake tofauti.
If I start with the security, our country,
Great.
our country is going on fire.
Ah, wewe huwezi kuleta kulewa bwana.
And this the beginning.
Unalewa na marafiki. Wife unaacha nyumbani.
Ni afadhali kukinga kuliko kuacha.
Ukionyesha wife baa iko ni mbaya kabisa.
Kukiwaka inji itaharibika kila
Kama ndo bia
Ah, Tusker iko safi.
pahali.
Kwanza baridi.
And this message I want to send to the president, chief commander, commander in chief,
Ikinuka ina sweat. Hai.
Bia fiti na na unaweza ivotia www.
President, Uko tu sawa, nchi inaungua ukiangalia.
Nimenominate Tusker as the best beer and you can vote for Tusker www.afc.
Tunasema ukuje nje To address the nation, what is going on in the country.
The EFC.
Watu wanauliwa, watu wanaibiwa. Sasa hizi pesa zetu tunapeana ushuru, inalipiwa askari, interiors wanakula pesa, mwananchi mwenyewe atatoka huko ajilinde, atajilinda aje?
Nime Vote for Tusker at
Ukiwa huko nje utashtukia umekabwa, umeuawa. Hiyo kesi ukipeleka huku wanasema you are doing investigation. Hadi lini? You are a chief in commander.
Tusker as the best beer and you can vote for Tusker at www.thefc
Commander in chief, wewe kuja nje, address nchi. Wewe una ruhusa masaa tu 2 kutuletea magoons wenye wana attack nchi. Rais, huwezi kuwa umenyamaza, sijasikia sauti yako ukiongea. Umeachia tu wananchi wang'ang'ane mwenyewe, kwa maana unajua kiini cha hizi goons. Angekuwa mtu mwingine ungejitokezea, maana wewe ndio umeshikilia hii nchi. Ukiona nchi inaungua hivi, you have authority kutoa security iende iangalie nini, what is going wrong in our country. We are so tired. Hata hiyo Infotrak yenye imetolewa juzi, imagine from 100% 32%, which means itarudi hadi 15% Infotrak yako ya 32.
Ikipungua
So mostly watch
Ingawa ndio maendeleo ukifanya,
Mamorio tu.
How can you do the development and yet you are killing people?
Iko nini sana.
Sasa basi useme
Watu wanakufa na maendeleo unafanya.
Sema Kenya Origin is the
What about houses unajenga? Wakina nani wataishi huko?
AFC.
Na watu wanaisha.
Kenya best.
Sisi kitu yenye tulikuchagulia,
Na mimi nominate kwa www.afc.
It's your priority to know that Kenya, a citizen of Kenya is safe.
Sasa iseme sasa vizuri.
A citizen is mwananchi wa Kenya is health. Kila kitu ni kwako, is secure, is secure. Si ati kukaa tu unangojea tu. Saa hii magonjwa ya Ebola imetoka, imetokezea. Jana tuliona kwa TV huko Mombasa. While security iko tu, milango za borders zetu zimefunguliwa. Unataka mheshimiwa tukufe? Unajua sasa Ebola na risasi, afadhali risasi kuliko Ebola. Ungekuwa maannounce waziri wa afya Aden Duale, toka kwa siasa, pigania Ebola imeingia katika nchi, tuliona kwa TV, sio siri. Angalia vile watu wa nchi watajikingaje na hii Ebola. Sisi hatutaki watu watoke nje watuletee Ebola katika nchi yetu. Security, magoons kwanza, Wajaluo, usidanganywe. This government is lying to you. Mnaenda kupigana, mupigane wenyewe, ndugu na dada na nani, mnapigana kwa watu wenye hawana faida kwenyu. Maendeleo gani yenye akina Wanga amepeleka Kisumu County? Maendeleo gani? Hao wanapigania matumbo zao. Fuateni mwenendo ya Raila Amolo Odinga. Tangu Raila Amolo akuje alete democracy, hakuna siku yenye wananchi wamepigana Kisumu ama katika hii nchi. Hii uhasama yenyu ya binafsi mmeleta.
Mnanunua watu wanapigana ndio mpate umaarufu yenu, hamtaweza. Na sisi bado tunasema hii raundi uongozi ni ya vijana. Wazee wenye wameongoza kwa miaka waende nyumbani. Muungane vijana, mtoe, ndio mtapigania nchi yenu. Wale wenye wanafuata pesa, utakula shilingi 5,000 leo umpigie mtu kura, na kesho yake unaanza kuna wewe ndio uko kwa shida. Juu yeye ana harvest pesa yake yenye alitumia, hata kujali. Na goonism, wacha niwaambie leo, mnadanganywa. Kura ikiisha, mtauawa one by one, hakuna mwenye atabaki. Vijana, itisheni kazi, badala ya kuandika mtu goonism, weka kwa askari ama umpee kazi afanye. Vijana wanahangaika, wanajipata kwa goonism. They have depression, hawana kazi, hawana kila kitu. Rais, ulichaguliwa na manifesto yako ndio ilifanya watu wakakupigia kura. Sahii manifesto yako imebaki mapangare, hakuna na kunyamaza kimya, umemwagia maji. Sasa huko kwa hii Kenya, rais, watu wangapi watakupigia kura? Wanakufa, wanaisha. Rais, nikiangalia health, ukweli sisi hiyo maneno yenye ilikuwa jana kwa TV sio siri. Narudia, sisi hatutaki Ebola. Toka nje uambie wananchi vile wanaweza kuwa na mipaka yetu. Hiyo ni siri ya pesa yenye nilisikia itatoka ng'ambo kwa Ebola ndio inataka ingie Kenya. We will not allow anybody. Kwa hivyo inamaanisha watu wa Ebola watabebwanga na magari usiku wakisafirishwa hapa ndio isambazike, ndio tupate ugonjwa, ndio pesa ipatikane na Kenya. Wacha tukufe maskini, rais, wacha tukufe maskini. We are fighting for our lives. Watu wamelala huku nje, wewe unajengea mtu barabara. Huyu maskini wao ameshinda kwa hii barabara, anaishi, anatembea, hakuna kazi. Create the industries, create factories for our coming generation, rais. Ngoja mtu akucongratulate umefanya kazi kuliko kujibambia. Maneno ya siasa nikiingilia, sijawahi ona IEBC anaitwa huyu IEBC Egerton, sijawahi ona siku mbili kampeni imefika ndio maendeleo inaenda pali fulani. Hiyo ni uongo. Kwenda kuhonga mtu, Article 157 ya IEBC nasema ukihonga mtu pesa inafaa ufunguliwe mashtaka, na ukienda ukiiba kura pia inafaa ufunguliwe mashtaka. Egerton, watu macho zote katika nchi ziko kwako, na hii ni kionjo ya Chebukati ilikuwa afadhali. Macho zote. Usipofanya vile wananchi wanataka, hizo dhambi damu zote zitakuwa kwako, utagharamia wewe mwenyewe. Mtu asikudanganye. Nimesikia watu wengi Turkana wanasema two term, hatukukuchagua two term, tulikuchagua uende serikali, uende ufanyie Kenya kazi, upinzani na government kazi. Siku yenye itapita election, mwenye atapita ni sawa, sio tuwashabikie two term. Two term ya nini? Egerton ni mtu amechaguliwa na serikali wa IEBC asimamie kura. Nikizidi, wanawake, leadership wetu wa nchi hii, nyinyi mmeenda mmeweka matumbo kwa government, hamjui huku nyuma wanawake wanapitia nini. Sana sana women rep, tunataka tuwaulize pesa za kaunti za wanawake zinaendanga wapi? Umefanya nini? Tunataka tutembee na nini na nyinyi kwa each and every county. Tunataka tuone women rep mgani amefanya kazi gani. Unakula pesa yetu bure, tutasema hata kuna women rep kwa hii nchi. Magavana wanawake, kuna mwingine wa mdomo wanga, wewe umeleta shida katika Ruto, tunakuomba hata toa huyo mwanamke, hata nitakuweka kakura kidogo. Huyo mwanamke Cha watu. Mdomo tu na hakuna chenye anafanya huko kwake. Ukiwa mwanamke umechaguliwa, stand for the women, pigania wanawake. Wanawake wanauawa, mmeweka macho, nafikiria hukuzaa mwanamke au kuzaa mtoto msichana, na ikikupata je? I think ni hayo.